فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema kuna mazoea ya wanawake wajawazito kusoma Surat Maryam kuanzia mwanzo hadi siku ya kujifungua, na wanasema inawepesisha ujauzito na wakati wa kujifungua. Naomba ufafanuzi juu ya hili kwa sababu nimejitahidi kufuatilia usahihi wa hili kwa kuisoma tafsiri ya sura hii kwa makini, na kubwa nililogundua ni kuwa Bibi Maryam aliamrishwa atumie au ale tende na maji kupunguza machungu. Jawabu, wenye ilmu wanasema hakuna yani dhikri maalumu iliyothibiti katika sunna kwamba mwanamke anatakiwa isome wakati wa ujauzito au wakati wa kujifungua, isipokuwa akiwa atatumia baadhi ya sura za Qur'ani, hususan zile ambazo zinazungumzia wepesi au zinazungumzia habari ya ujauzito, hapana neno katika hilo. Kwa hivyo sura Maryam yamo ndani yake kama hayo, kama atasoma kwa nia hiyo, basi Qur'ani kwa kweli ndani yake imo shifa, kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minina, yani tunateremsha katika Qur'ani kile ambacho ni shifa, yani ponyo na ni rehma kwa waumini. Wala yazidu dhalimina illa khasara, lakini haiwazidishi madhalimu isipokuwa khasara. Kwa hivyo Qur'ani ni shifa na ni rehma, na hii ponyo ni ponyo ya nyoyo kutokana na maradhi ya upotevu na upotofu. Vile vile ni ponyo kwa maradhi ya kimwili. Ikiwa mtu ameamini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuponyesha, na kwa hivyo anatabarak na hizo aya kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu wepesi na vile vile kumwomba shifa. Hapana neno kutumia sura yote ile ambayo imejaribiwa na watu au ikiwa ndani yake tu kama walivyosema wenye ilmu inazungumziwa wepesi au ujauzito na mfano hayo. Kwa mfano baadhi ya wenye ilmu wanasema ikiwa atasoma mfano yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, yani Mwenyezi Mungu anakutakieni wepesi, hakutakieni uzito. Ikiwa atakuwa anakariri aya kama hii ambayo ndani yake inazungumzia wepesi, au vile vile inazungumzia mfano ujauzito, wama tahmilu min untha wala tadau illa biilmi, yani hakuna mwanamke au kiumbe kike chochote kitachokuwa kimeshika ujauzito wala hakitajifungua isipokuwa kwa kujua yeye Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wote anawajua. Vile vile kauli yake Subhanahu wa Ta'ala, idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha, yani itapotetemeshwa ardhi mtetemesho wake na ikatoa ardhi vile vizito vyake vilivyokuwemo ndani yake. Kwa hiyo ndani yake imo ishara ya kutoa kile kizito ambacho anakibeba huyo mwanamke. Hata Musaid al-Mufti, yani msaidizi wa mufti mkuu wa Omani aliyepita, Sheikh Said bin Khalaf Al-Kharusi hafidhahullah wa raah, amehusia, kama niambia mmoja katika wenzangu kwamba kasikia kwamba amehusia mwanamke anapokuwa tayari atafikwa na maumivu ya au machungu ya kujifungua, basi kausia asome aya 5 za mwanzo za surati al-Inshiqaq, yani kuanzia kauli yake Subhanahu wa Ta'ala, idha samaa'u nshaqat, yani mbingu zitakapopasuka, wa adhinat li rabbiha wa huqqat, na zikasikiliza yani amri ya Mola wake na zimestahiki kufanya hivyo. Wa idha al-ardu muddat, na ardhi itakapotandazwa, wa alqat ma fiha wa takhallat, na ikavitoa vile vilivyokuwemo ndani yake ikawa tupu.
Kwa hivyo hapo pana ishara ya kutoa kilichomo ndani ya tumbo. Wa adhinat li rabbiha wa huqqat, na ikasikiliza amri ya Mola wake na imestahiki kufanya hivyo. Kwa hivyo hizi aya tano za Surat al-Inshiqaq amehusia msaidizi wa mufti mkuu wa Oman aliyepita Sheikh Said bin Khalaf Al-Kharusi, Mwenyezi Mungu ampe shifa na ampe afya na mhifadhi. Amehusia kwa mwanamke azisome hizi anapokuwa amefikwa na machungu ya kujifungua, ili zimkhafifishie, ili Mwenyezi Mungu amkhafifishie kwa baraka ya aya zake hizi subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ikiwa atasoma hizi au hata hiyo Surat Maryam au popote katika dhikri ya Mwenyezi Mungu ambao pana uhusiano japo mdogo kuhusiana na ujauzito au kuhusiana na uwepesi au kuhusiana na kushusha kizito au kutoa kilichomo katika tumbo au ndani, basi vile vile ikiwa nakusudia kumuomba Mwenyezi Mungu wepesi kwa baraka ya aya hizo ambazo anazisoma, inafaa, hapana neno. Wallahu a'lam.